Ikiwa leo ni Machi 5 mwaka 2025, ikiwa ni siku ambazo zimebaki ni chache kuelekea mechi ya Kariakoo Derby, mechi ambayo ukanda wa Afrika Mashariki na Kati huwa wanaitazama mechi hiyo kutokana na ushindani wa timu zote mbili, kuanzia uwekezaji, lakini pia na mvuto wa timu hizo ambazo zinafanya wachezaji kutoka mataifa barani Afrika kuja kutamani kucheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ni NBCPremierLeague rasmi kuna kuelekea ama zimebaki ni siku chache tu kuelekea mechi ya Kariakoo Derby, na tunajua kwamba kikubwa watu wote macho na masikio yalikuwa yakisubiria kuona ni nani ambaye anakwenda kuwa Pilato wa mchezo huo, na rasmi bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara TPLB imeweza kutoa official taarifa ya ambaye anakwenda kuamua mechi hiyo, ni nani anakwenda na alama tatu muhimu, ni kati ya mwenyeji Simba Sports Club, ni kati ya mwenyeji Young Africans ama ni Simba Sports Club, ni hapo Machi 8, lakini taarifa imetoka rasmi na kwamba ni yule yule tena kutoka kule Babati Manyara. Huyu ni Ahmed Arajiga ambapo tena amekabidhiwa dhamana, ndiye mwenye dhamana ya kuchezesha Kariakoo Derby Machi 8. Na listi nzima ya watakaohusika katika mechi hiyo ni nambari 1 ni refari ambaye ni Ahmed Arajiga, lakini pia mwamuzi line 1 Mohamed Mkono kutoka Tanga, lakini pia line 2 ni Kasim Mpanga na official match commissioner ni Amina Kiondo. Lakini pia ndivyo ambavyo taarifa imetolewa na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara kwamba Ahmed Arajiga ndiye anakwenda kuchezesha tena dabi ya Kariakoo ni Machi 8 mwaka 2025. Yapi maoni yako kwa hichi ambacho kimeenda kutokea ama kimetolewa leo na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara TPLB kumteua tena Ahmed Arajiga kwenda kuchezesha dabi ya Kariakoo Machi 8 mwaka 2025?